Acha kudharau maneno yangu ambayo nimeyafikiria. Yaani ukidharau kitu ambacho mimi nikitoa kwenye ubongo wangu huko mpumbavu. Basi nimemuiba, yani nimemuua nani, muiba nani? Nafanya mimi kama mimi kwa sababu mimi sio mwizi, nachukua na mimi sichezei, naenda kuchukua. Kwa mtu akicomment hivyo ananikosea. Ndugu zangu, mkiona mimi nimeposti kazi, msicomment ni mbaya, mnakuwa mnakosea. Na kama mtacomment mbaya kwa ajili ya kujiridhisha nyinyi wenyewe ni fresh, lakini mjue mpaka mtu aingie studio aandike kazi, ujue ametumia akili. Yule sio rafiki yake ya mke wangu. Huyu mke wangu sio rafiki yake, na hakukuaga rafiki yake ya mke wangu. Na sio rafiki yake ya mke wangu, hapana. Yule mke wangu ambaye mimi nimchukua mimi. Kama Mati alimfahamu ni kupitia mimi. Maana mke wangu, mama yake ya mke wangu ni Mzoba. Kwa hiyo nilipofika pale kuona mke wangu, yani nafika kama kwa shangazi, tunaongea shangazi, shangazi moja mbili tatu, namsalimia shangazi. Nikaja na shangazi ana mtoto mzuri hapa. Natakiwa mtoto mzuri tuishi naye. Kuliko haribishwe na watu wengine, na sisi watu wazuri wengine tunawaona, sasa tuchukue, maana sisi ndio tunastahili kuishi na watoto wazuri kama hawa.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mbele ya skrini ya kamera zetu nafikiri unamuona Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa zamani wa True Music, lakini sasa hivi ni CEO wa Bana Ponga Family. Kitu ambacho nimekikuta hapa kama mada ni kuhusiana na masuala ya kuoa. Umeniambia nioe, nataka kuoa, lakini pia inabidi unishawishi kwa namna fulani. Habari yako?
Nzuri.
Uko sawa?
Master, niko bien, niko bien.
Siri ambayo labda ipo nyuma pazia kwenye kuoa ni ipi? Maana nimeona umeng'ang'ania hii.
Ni vizuri, unajua kuoa kuna raha yake. Nimekuelekeza tu, sio kwa bana, sio kuambia ndio iwe mada. Kama unanioji hivyo nitasimama. Nikwambia uoe, yani hivyo viko nje ya kamera, ndiko kwenye kamera masuala kuoa hivi ile. Shina ngwa ocho.
Si ulitaka kunishawishi ndugu yangu?
Shina ngwa, hapana, hapana vya kuoa. Wewe chesi.
Kwa tuachane na hayo mada. Ni mada ambayo
Ya, nioji kama star, yani ya kuoa ni mimi na wewe tukiwa huko.
sawa. Basi tuzungumzie mziki. Kitu ambacho kimenileta hapa kwa asilimia kama kubwa hivi ni kuhusiana na mziki wako. Umetangaza kama unataka kuachia sijui Mama Yoyo video, lakini toka utangaze mpaka sasa hivi kidogo ni kama kuna wiki sijui ni moja. Issue ipo vipi na kwa nini mpaka sasa ukimya?
Ya Mama Yo ni video ambayo kwanza ina take nyingi. Na kila kukicha niko na shoot take moja moja. Leo saa 10 na shoot take, kesho asubuhi namalizia take ya mwisho. Na nadhani wiki ijayo Mungu akisaidia itakuwa out. Mimi nadhani leo kwanza ile kazi ya ndoa ambayo nimeoa mke wangu itakuwa out leo, ile video official. Wiki ijayo huko Mama Yo tutakuwa nao pia.
Sawa, kabla ya kurudi huko kwenye ndoa tukae hapo hapo. Utaratibu labda kusema uanze kufanya take moja baada ya nyingine kulingana na masiku ambazo ni tofauti tofauti. Umetoka wapi? Ndio style mpya au star au?
Yani sasa hivi nikifanya video naandika take kwenye karatasi. Kwa hiyo mpaka ile take ije kamilike hivi na kwa inanunuliwa vitu vingi, yani wanaandaa hiki na hiki na hiki. Sasa kwa siku moja tuanze asubuhi kuja kushuti ni jioni. Ndio jinsi hivi nilikuwa napanda kila siku na shoot take moja moja. Nikitaka kufanya kwa siku moja take mbili tatu nitaharibikiwa. Bora video queen nimlipe double double hivi. Yeah.
Kwa mkakati ambao uliopo mpaka sasa ni video queen kulipwa kila teki
Yani video queen yani kawaida video vixen auga nalipo wala kufuatana na kazi yake. Sasa utaratibu wa kazi ni siku mbili, tatu. Sasa hivi mimi sikosi kama takriban wiki hivi na shoot. Kwa hiyo nishamlipa na imani nitamlipa hela kama mara tatu hivi, nishamlipa mara mbili. Nadhani leo na kesho nalipa mara tatu na kwa tunafunga.
500,000 kwa siku.
Sijamaanisha hivyo hapa kuja kwa video queen 500,000 hapa nyumbani kwetu. Waga ni 30 kuendelea huko. Lakini kwa kwangu video, yani teki ambazo amezishoot kwa video yangu, mimi nitaanza kumlipa kwa 40 wala 50. Kwa sababu video mtaiona gisa
Na siku zinaenda kama siku ngapi hivi?
hivi naenda gunga wiki kabisa na shoot video ya.
Kwa 40 mara 7 ndio hesabu ambazo tunaweza tukazipiga kama malipo.
Nasoma saba ni siku mbili mbili.
Siku mbili mbili. Sawa. Basi tutazihesabu hizo siku, tutaangalia labda kiwango gani cha pesa ambacho atakuja ukipata video vixen. Lakini pia kwa hapo ni kama idea unaileta wewe mwenyewe tofauti na director. Kwa nini sasa?
Kwa sababu nimekuja kuona so yule director ambaye anafanya nani, director ambayo sio kama Spy, sio Pel, sio nani, sio Tolo, ni Pelva. Kwa unajua Pelva ni director ambao watu wanamuonaga wa kawaida. Kwa hiyo nataka kwenye video ya Mayoyoi kila mtu amuone Pelva ni mkubwa. Kwa ndio maana naandaa kitu kikubwa ili hichi hapa Pelva akituliza akili za kwake pia kama director kimpatie kichwa kuuma kwa kutengeneza kitu kikubwa. Ili mimi nikishakuja kuachia hivi nasema mbona hii ni video? Ngoja kuangalia mwisho hivi, Pelva. Ili yani amtafutia uteja. Kwa lazima nimjengee mazingira, nimsetie mazingira kila mtu akisema yes. Yaani mtu akishoot na follow kuna uwezekano wa kufanya hit. Yeah.
Kwa sasa hivi plani ya Follow ni kuja kubadilisha idea za madirector. Yaani kama alikuwa anazoea kushuti clip za aina hii, wewe unaongeza set ambazo zinakuja kuwa tofauti. Kwa hiyo unaamini kwamba video itakuja kuwa kubwa kulingana labda na uwekezaji wako au labda kulingana pia na uwezo wa director kwenye kushuti na kupiga color, yani color grading.
Yeah, unajua kwanza video unaweza ukaharibu kala, watakusema director, lakini kwa upangaji wa wateki Watasema huyu director alifanya kazi kafanya vizuri. Shooter aliyoshoot video hii kashoot vizuri. Ila sasa leo edit video kama karibu, kwa sababu kala aliyopaka ni sio. Kwa hiyo kwanza mimi kama director wa video yangu mimi nione kwanza nimedirect video vizuri. Yaani pia yani kila kitu ambacho kikisema natakiwa mtu atoe sifa kwenye comment za kufanana kitu changu. Sasa nataka kisishe tu kwangu pia comment na hata shooter pia, shooter aliyoshoot huyu katisha. Hata alioedit video hii pia katisha. Ndo.
Sawa, sitaki sana kuwasema watu, lakini pia nijiweke pia miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa wanazungumza. Kuna namna pia mimi najiulizaga kwa nini asilimia kubwa ya wasanii wanakuwa wanatumia ma video vixen kama wale wale. Sijamaanisha kwa upande wako, lakini kipi labda ambacho pengine unaweza ukatuambia kuhusiana na video vixen ambayo utakuwa umemtumia au unataka kuanza kumtumia? Ni miongoni mwa wale wale ambao tumewazoea au anakuja kuwa kitofauti?
Hapana, mimi video vixen ambayo nimemchukua nadhani ashafanya kazi hapa nyumbani zikiwa nyingi zinaweza kuwa kama 5. Sio wale ambao mnawazoea, wale ambao wanajua kwenye video ya huyu yupo yupo, hapana. Sema tu ni new come. Kwa nadhani baada ya kufanya na huyu kuna video fulani ya kina Samu hapa. Yaani mimi kila video yangu itakuwa na video queen tofauti. Bora nitoe hapa gharama ndio chukua video vixen Makere. Yaani nataka nichukue yani video queen wa tofauti. Bora nichukue hata mademo wasanii wangu, elekeza demo wako ashoot hapa kama kuna kiwezekano wa kulipwa alipo. Yaani nataka kila video kuwe wa mpya. Maana kivutio cha video mwanamke anakuwaga ni kishawishi kikubwa. Kwa lazima tuchukue tofauti tofauti. So ule mwenye michirizi ule ule mbaya ule ule, hapana, kwa uangalie na utaratibu pia. Ndio life inavyo.
Kwa huyu ambaye tutamuona kwenye video yako, wewe ndio unakuja kuwa kama unamuintroduce hivi, unamtangaza kwa watu kwamba huyu alikuwa haonekani, lakini kwa kuwa amefanya na mimi sasa hivi ndo anaonekana. Ina maana hajawahi kufanya na msanii mkubwa kwa hapa.
Na imani hajafanya na msanii mkubwa tofauti na mimi. Na nadhani nikifanya video moja sidhani kama tena nitarudia kushoot. Ndio ya kwanza na ya mwisho, maana nimetoa, yani nimemtoa kwenye familia.
Unamkataza.
Sio kumkataza, yani walikuwa wananikatalia. Lakini nimekuja kumshawishi kwa vitu baadhi ambavyo najua mimi, akawa ameingia kukubali kushoot video. Kwa hiyo mimi najua na mimi na uwezo gani, na ushawishi upi kwa mwanamke au kwa familia ya mtu ili nipate ule mtu kufanya naye kazi, kwa sababu mimi najua kila mtu na ulimi wake.
Harakati ambazo zipo kwa sasa inaonekana kama baadhi ya wasanii kwa hapa kwetu ni kama wanakimbia kwenye upande wa Kibembe Kiingereza, Kibembe Kiingereza. Hii pia na wewe umeipitia au?
Hapana, mimi sio msanii wa hivyo. Mimi nadhani hapo awali nimesema mimi sifanyi muziki wa wabembe. Nafanya muziki wa watu wote. Nikasema kuna ngoma yangu ambayo nasema wanapambana wapeleke Bembe ze audio, wakati muziki mzuri ni wa watu wote. Nadhani watu kaoni nilosema hapo. Kwa mimi ni msanii ambao nikuja kutangaza muziki wa Kibembe. Nilivyoona kama kitu cha thamani moja mbili tatu kama nilivyoelekezaga akipo kama hivyo, nikatakiwa kwanza natakiwa nifanye muziki wa kila mtu akiusikia, yani nisiegeshe sehemu moja. Mimi sifanye muziki wa Kiingereza na Kibembe, no. Mimi nafanya Kiswahili kwa Kibembe na Changa huko. Kwa hiyo nikisema niimbe Lingala na Kifaransa mimi nafanya kwa sababu mimi ni mtu ambao nimuelewa. Pia mimi najua muziki ni kitu gani.
Sawa, kwa hapo labda pengine tukisema kimtazamo, kwa kipindi kile labda unatangaza kwamba sitokuja kufanya mziki wa Kibembe, labda pengine kwenye kuendeleza Bembe to the world. Matokeo yake ni yapi mpaka sasa toka ulivyotangaza vile mpaka sasa? Unahisi kwamba wale ambao wamebaki kufanya vile vitu wanasogea, au kama wewe kidogo ni kama kujiondoa kwako kuna kitu ambacho kimepungua
Hivi toka nitoke Kigoma mpaka hapa msanii gani ashafanya hit?
ya Kibembe?
Yaani msanii wote ni ya Kibembe, yani msanii gani mwingine ashafanya toka nitoke Kigoma mpaka hapa, nani msanii mwingine ashaposti kazi sasa hivi ipo trending ni nani? Hakuna. Yaani nasubiria follow aachie kazi. Ah, amefanya hivi, hata sisi tupite huko. Kwa mimi ni njia. Kwa sababu mimi nifanye kazi ili wengine wafanye. Kwa mimi haikosi kama miezi miwili mitatu niko hapa. Sijaona msanii kaposti yoyote hivi. Ila mimi nikianza kuachia hivi leo nitaposti kazi yangu ya ndoa. Kesho nitaona watu wataposti. Kuna watu na makazi hivi mastudio wanayajaza hivi.
Lakini mbona
Na kuna wengine washashuti makazi. Na mimi kweli na pia nina makazi kweli ya kutosha. Kwa mimi naangalia wapi nitaanzia.
kama nitakuwa sisahau, sio kwamba namzungumzia mtu, ni kama kuna wimbo wa kina sijui ni Wanyago umetoka hapa katikati, sijui kama ndo Isolele eh? Ile haijakuwa hit.
Hiyo ni repeat hiyo. Yaani repeat ambayo hivi ushasikia wapi? Yaani amerudia ngoma yake, napiga hesabu, sina cha kufanya tena. Ila mimi sitaki kumtaji sana mdogo wangu, sipo huko. Yaani mimi nishafanya music sana. Sijawahi kurudiaga verse. Na sijawahi kurudiaga ngoma. Hivi kwa miaka 4 hivi. Kwa miaka 4 nafanya kazi. Hiyo Solele sijui Solele, hii sishafanywaga zamani bro. Nakuja kusikia hapo kuna studio hapa Dogo Piano hapa. Kuna kazi fulani hiyo Solele aliwahi kuifanya. Nikasikiaga dogo anapima sababu hizi kazi zinaendana. Hizi kazi mbili tena amerudilia, ni yani sema production ndo alichange. Sijui pale mmoja sijui kwa DJ K, afu wengine ni kama kwa Spade, sasa kaona Anataka tu kusikiliza ladha za maproducer. Sasa ni pale kama ni alimdharaulisha producer wa kwanza, kwa sababu naona producer wa pili ndio alikuja kukili kwa kutengeneza beat, yani ndio alioseti mazingira ya beat. Lakini uimbaji, verse, kila kitu ni vile vile. Yani sijaona mabadiliko ya ndugu yangu. Sijaishi kwa ajili ya kumponda, namuelekeza tu.
Sawa. Kitu chengine ambacho ningetamani kukifahamu kwako ni kwamba sijui kama unasomaga comment hivi, unapataga muda kusoma comment kweli au uaga upiti piti?
Yani mimi ndo mtu wa kwanza kusoma comment.
Unasomaga comment.
Yani sana ni comment, mimi ndo mtu wa kwanza ni yani mimi jua hivi interview nimefanya inaenda kutusi. Yani watu wanaenda kunitusi hivi. Naenda kusoma zile comment, yale matusi yote na hifadhi. Ndio life yangu, afu yale matusi yale na narudilia yale. So hata majuzi hapa niposti video niko na mmoja mke wangu. Hivi wewe kwa nini hujasuka? Na sikukuachia ndani comment kule mshenzi nini? Yani vile ndio vitu mimi napenda. Yani unani comment kwa life yangu, yani nikaona ni kitu ambacho hakipo. Kwa mimi nafanya kitu unitukane ndio vizuri.
Kuna namna labda watu ambao wanakutukanaga unawatazamaga kama watu fulani hivi ambao wanakosa vya kufanya au wanakurekebisha au ni watu tu ambao kidogo akili zao hazipo sawa.
Yani pale naona tu ni mtu ambaye anakosa cha kufanya. Yani uje kitu ambacho mimi nikifikiria mimi muda ukifanya uje ukicomment vibaya. Uko mtu gani? Kwa nini sija comment kwa nini umeolewa? Kwa nini sija comment kwa nini leo umesonga? Kwa mimi najua ni uwezo kama yani mpaka mtu bro nije nifanye interview hapa. Nimefikiria nitakiwa nitasema maneno fulani kwenye interview. Yani acha kudharau maneno yangu ambayo nimeyafikiria. Yani ukidharau kitu ambacho mimi nikitoa kwenye ubongo wangu huko mpumbavu.
Sawa, naamini pia kwa kuwa unasomaga comments, pengine sijui sasa, kwa sababu kunakuwa na comment ambazo zinakuwa zinatolewa na baadhi ya mashabiki, na mashabiki pia wanatamaniki kujua vitu tofauti tofauti.
Unajua wewe sema wewe kilichokuleta hapo naleta kitu ambacho unakijua.
Kuna comment moja anasema kwamba mbona kama Follow ni kama anajiendeleza mwenyewe, anakuwa kama anawasahau watu ambao wapo nyuma yake, mfano akina Young Fizz, yani kuja kuachia kazi na wenyewe kidogo kunakuwa kaugumu fulani hivi. Lakini pia kuna comment ambayo anasema mbona kama Follow kipindi hichi sasa unaoa. Mbona kama Follow amemchukua mtu ambaye aliwahi kuwa rafiki wa tuseme mzazi mwenzake. Hizi umeshakutana nazo, na kama hujawahi kukutana nazo sasa ndio umezisikia, kipi ambacho unaweza ukakizungumza kulingana na mitazamo ya watu?
Okay, kwanza mimi nitasema hii ni Ga Power TV na watangazaji wengi. Na ila mara nyingi sana wewe ndio unanifanyia interview. Kwa hiyo kwa nini wale wengine wasije kufanya mimi interview?
Ni utaratibu wa kazi.
Okay, fresh na ndugu, si utaratibu wangu ulivyo. Kwa hiyo mbele ya kuposti wale dogo kuposti kazi, wanatakiwa mimi niwatengenezee njia, maana mimi ndo baba yao. Kwa nadhani miezi iliyopita hapo Samuel aliacha Pole X. Sasa hivi kwa 15, kwa hiyo tunaishi naye dogo sasa hivi akipita watu wengi wanamfahamu na ndogo ambao tumemchukua tu ni wa siku hizi ngapi. Lakini yani wale wengine mpaka waposti kazi na waandalia mazingira. Majuzi hapa tumeposti kazi, tumeshoot kazi ya Young Fizz. Nadhani mawiki ijayo hapo tutashuti kazi ya Sam. Pia wiki inayokuja hapo pia na matangazo mengine nataka nitangaze. Kwa kila kitu ni mikakati bro, mimi ni mtu ambaye na kamati yangu. Kwa hiyo siwezi kuja tu kurupuka Fizz posti kesho, hapana. Mimi natakiwa kwanza mimi kama baba mimi na wasetie mazingira ndio wengine wafanye kazi. Kwa mimi kama mimi hata nikiwa niko busy fanya kazi yote akina Sam wa post nini watasikika, lakini sio kama itafika kama pale kwa takiwa mimi niwafikishe. Kwa takiwa mimi niangalie mazingira ambayo natakiwa niwaseti ndio wadogo wafanye kazi.
Lakini kuna muda pia uwaga unatoa kama ushauri hivi, licha ya kuwa unaweza ukawa kama CEO na unatakiwa kuwapangia mikakati, lakini msanii kama msanii anatakiwa pengine kujipush yeye mwenyewe kwenye kujiendeleza.
Ya kwanza Samu sasa hivi ana simu. Samu alikuwa na simu na kitu vifika Kigoma hapo simu kama imevunjika, si unajua barabara hizo. Ila ukiangalia Young Fizz yupo vizuri. Yupo vizuri siku hizi tumemnunulia simu kama ni juzi hapa ndo tumemnunulia simu. Yupo vizuri sasa hivi masuala ya mtandao yako vizuri. Simu yake ya zamani ilikuwa ina bofu bofu. Kwa sasa hivi nadhani leo tena niko na kikao saa 10, Samu atakuwa na simu leo au kesho atakuwa na simu. Kwa nadhani wote watakuwa hapo vizuri. Kwa mimi brother mpaka nije kusema kitu hivi ujue ni kila kitu nakiandaa, uhakika upo. Yani unajua tu wasanii wangu na sisi 1 2 3 utaona hapa hapa na labda Samu ndo atakuwa kama ameanza mwanzo kidogo kwa swala la mitandao, maana kwa upande wa TikTok na Instagram atakuwa kama ameanza mwanzo, maana ya kwake ya zamani haikariri. Kwa hiyo na imani hata akianza mwanzo mimi nikimgusia siku 2 3 anafikia malengo, maana mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu ambaye na watu.
Lakini pia ungekuwa unajitahidi kushare nao vitu kule kama ni Instagram, angalau jinsi wengine wanafanya fanya.
Yes, ni halali na ni vizuri. Pia kwa swala hapo la mke wangu hapo Mati. Mimi hichi kitu nishapenda sana kuizungumza na kuwajuza. Yule sio rafiki yake ya mke wangu. Huyu mke wangu sio rafiki yake na hakukuaga rafiki yake ya mke wangu. Na sio rafiki yake ya mke wangu hapana. Yule mke wangu ambaye mimi nimchukua mimi. Kama Mati alimfahamu ni kupitia mimi. Maana mke wangu, mama yake ya mke wangu ni Mzoba. Kwa hiyo nilipofika pale kuona mke wangu, yani nafika kama kwa shangazi, tunaongea shangazi, shangazi moja mbili tatu, namsalimia shangazi. Nikajua na shangazi ana mtoto mzuri hapa. Natakiwa mtoto mzuri tuishi naye. Kuliko haribishwe na watu wengine, na sisi watoto wazuri wengine tunawaona sasa tuchukue, maana sisi ndo tunastahili kuishi na watoto wazuri kama hawa. Mimi nikaona basi sio kesi. Kama mwezi Ramadhani ukafika. Oh, Mati toka da njoo nataka nile mtoto wangu laidi pamoja. Akaja.
Wasema no, mazingira ya nyumbani sasa hivi wewe nyumbani bado kuna vitu unatakiwa ujirekebishe navyo ndio uje nyumbani kwangu. Njoo kwanza ukae hapa kwa shangazi hapa kwa muda, Ramadhani ikiisha tutajua jinsi gani tukavyoseteana. Akawa anapika pale. Kwa just imagine mtu mwingine aje hapa lazima atazoeana na mke wangu. Yaani muite demo wa njoo kama mtu msanii kutoka Kigoma. Njoo anze ishi humu ghetto hapa. Atazoeana na mke wangu. Je, msanii kija kumuoa tayari kwa ndugu yake. Kuja kuwa hapana. Kwa akawa anazoeana pale na watu wa pale kama mke wangu kuzoeana na tuseme watu wengine wa pale nyumbani kwetu tuseme. Wakazoeana, ikafika hatua mimi nikasafiri zangu. Kuna vitu fulani mimi na mke wangu tulikwazana kama sijua masuala ya ndoa ndio hivyo. Nikamwambia wana wewe nenda kwanza Burundi, nitakuja kuchukua Burundi. Alivyokwenda Burundi kuna mambo mengine tena ya kuingiliana vizuri, nikasema mimi naoa mwanamke. Ananiambia kama ni kuoa, oa. Mimi nilikuwa najua nichukue mke mwingine nishakuwa na matindani, yani wanawake watu wawili nyumbani, lakini kuna vitu vya kifamilia vikuenda fresh, kama nimechukua nikamwingiza ndani kama mke wangu. Kwa nikaona vizuri vyote ni vya kwangu. Kwa nikiamua mwingine nimrudishe ndani, namchukua kama mke wangu. Basi nimemuiba, yani nimemuua nani muiba nani? Nafanya mimi kama mimi kwa sababu mimi sio mwizi, nachukua na mimi sichezei, naenda kuchukua. Kwa mtu akicomment hivyo ananikosea na sio kunikosea.
Watu ambao hawafahamu ndio waga wana comment.
Na wewe ukiwemo, maana mpaka ulete hicho kitu unaona
Comment, mimi naongea kwa niaba ya Mbeya, nafikiri hata wewe mwenyewe ukitembelea zile interview zako kuna baadhi utakutana nazo watu wanazungumza.
Sense ukiwawa hicho wewe unajua, alafu unakuja
Si mimi naitoa kule, naitoa mtandaoni.
na majibu yao ndo wao sasa wajue.
Kwa yule kwa kupigia mstari sasa, kwa kuaminisha, atakayeamini aamini na ambaye hatoamini asiamini, yule hakuwahi kuwa rafiki yake na hawakuwa na mazoea.
Ni ya kwake. Na hapo kwa yake, yani bila ni vimkubwa na vimdogo basi. Kushine ndo mwisho.
Hiyo imeisha, watu waichukue. Sawa. Project zinakaaje sasa? Baada ya Young Fisi kuachia ndo umesema ya kwako inakuja, au baada ya hii ya sherehe ya ndoa
Yani kwa sababu baada ya sherehe hapa naachia mama Yoyo. Baada ya mama Yoyo kuna kazi The World hiyo naachia
ndo jina The Old.
The World.
Kwa ni ya kidunia sasa.
Ni kazi ya dunia. Ni kazi ya dunia. Baada ya kuachia The World naachia kazi ya Bana Punga wote. Jumla, afu kuna kazi baadhi mtaanza kuona nitawaambia msanii fulani. Mimi ndo najua mikakati. Brother, mimi ni mtu yani basi tu yasha, mimi ndo najua na sitijua wasanii wangu.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nafikiri upo na follow, unamuona mbele ya screen ya kamera zetu, tunapiga mastori mawili matatu machache kuhusiana na kazi, haso, maisha na umbea umbea ambao mnakuwa mna comment kwenye interview za follow. Sasa hivi nafikiri umepata majibu ambayo ni sahihi. Kipi labda cha kuambia watu ambao wanatutazama, hususan wale watu ambao wanakukubali?
Mimi nitaambia kwanza wanaonikubali wazidi kunikubali. Na ogopa sana na chukia sana mtu ufikirie kitu muda wa masaa mawili au saa moja au dakika 5 afu mtu aje akipinge. Chukia sana huyo mtu. Ndugu zangu, mkiona mimi nimeposti kazi, msicomment ni mbaya, mnakuwa mnakosea. Na kama mtacomment mbaya kwa ajili ya kujiridhisha nyinyi wenyewe ni fresh, lakini mjue mpaka mtu aingie studio aandike kazi, ujue ametumia akili. Ukiona mtu TikTok ameenda kuposti clip anavua nguo hivi na hivi, ujue ametumia akili, kile kitu amekifikiria. Kwa acha kudharau kitu mtu ambacho amekifikiria. Mimi nawapenda sana mnaoni support. Na endeleeni tu kunisupport. Mimi nakuaga Master Suni, yani mimi ndio mzee wa masuni suni. Nikikwambia suni ni suni hivyo hivyo. So ile suni zenu, yani suni suni subiri subiri kweli. Kwa hiyo mjue tu hapa leo mida saa 3 hiyo tutakuwa YouTube kwangu. Mje muone sherehe yangu ilikuwa aje, wasanii wangu waliandaa kitu gani, ili mjue wasanii wa follow na wenyewe wanajua kazi. Mkiona hiyo video, baada ya video mtaona Mayoyo official video, mtaiona, mtajua tumeshoot na nani, kama ni mke wangu, kama na watu wengine
Wengine walitamani angalau kumuona mke wako ndo unashuti naye hiyo nyimbo. Hata mi pia.
mtajuaje sasa? Mtajuaje?
Tumeshajua kwa sababu umesema wewe umemlipa wewe video vixen. Sasa na uwezo kumlipa mke wako.
Mke wangu sasa nikamlipa.
Hamna, siamini.
Kwa hiyo mimi ni msanii, njia nyingi tunazitumia. Okay, ndio hivyo bana. Kwa hiyo subirieni Mayoyo, mtaona video. Baada ya video ya Mayoyo kuna The World, baada ya The World mtajua mengine. Kwa soon tu nitawajuza masuala mengine mengine tu makubwa kuhusiana na Ponga na mikakati iliyopo, mtajua tu.
Sawa, maswali mawili ya kumalizia. Kuna watu wanasema kwamba wasanii ambao wanafanya mziki wa Kibembe wanafanya mziki asilimia kubwa yao kwa kutegemea kusapotiwa na Wabembe. Ndio kwa maana wasiposapotiwa na Wabembe kidogo wanakuwa kama wanavunjika moyo au kukata tamaa. Je, unaamini katika hilo au labda pia kuna wale ambao wanafanyaga kazi labda bila kujali aina ya watu ambao wanatamani kuwasapoti?
Na yani hiyo inakuaga sana. Ndio maana mimi nataka kufanya muziki wa watu wote. Nataka nifanye muziki kiasi kwamba hata Mbembe akiona nina talent atanisupport. Ni Rwanda na Mrundi na mtu mwingine akiona na talent atanisupport. Kwa sababu najua naimba muziki. Kwa hiyo atajua huyu ni Mkongomani lakini anajuaga kuimba. Diamond sio Mbembe. Mbona watu wanamfuatilia Diamond sana? Wakina Chris Brown, wakina Lil Wayne, wasanii wengi sana, Michael Jackson, sio Wabembe wale. Lakini Wabembe wanafuatilia Oli winchile. Unajua Mbembe kisa anajua kutapa.
Ali abile abwa. Yaani wanamtapa sana na sio ndugu yao. Yaani kwa kama watu wengine wanaweza kafanya tu vile, wakongomani wengine wakafanya vitu vikubwa tu. Watatapwa pia na kabila zingine. Yule dogo ndo sasa Diamond ni Mfaransa hapa anasifika. Simba la masimba. All good. Yaani watu wanamsifia kwa sababu wanajua ndo anafanya vizuri. Kwa hiyo watu wengine wakongomani wengine wanafanya tu muziki wa watu wote. Mbembe atasupport tu na kabila nyingine atasupport. Kwa kufanya muziki wa kila mtu kusikia na uelewe. Ingawaje hutokosa kuelekeza ukoo, unajua lazima uoneshe watu wewe ni mtu gani. Lakini sasa usiegemee sana. Fanya muziki wa kila mtu akusikie ni muziki gani au uelewe. Mimi nifanya muziki kuanzia Kumenoga, nimefanya muziki kwanza kutrend kwa mwenza Kumenoga mpaka nimefika kwa H-Wanda. Hapo katikati nimefanya muziki takriban 4 au 5 hivi ya Kiswahili. Wabembe waliona kama sifanyi muziki. Halo babibi. Nikishuti Kigoma, ta ile video hao. Lakini nikishuti mpaka mbini ndio sema ndio wanaona kama ni yani wanataka mazingira yao tu. Na inatakiwa msanii sasa uwe na vitu tofauti tofauti. Hata ukiona kitu nje, unajua huyu ni msanii wa aina fulani lakini inaonekana anajitahidi kwa sababu anagusa hapa na hapa. Inatakiwa msanii kugusa sehemu zote. Ndio inakuwa ni vizuri.
Ushauri wowote kwa mashabiki ambao wanasapoti mziki wa Kibembe duniani?
Mimi nitakachowashauria wasapoti muziki wa watu wote duniani. Wasiegemeshe tu kwa Wabembe, hapana. Ingawaje sisi tunafanyaga muziki wa Kibembe, ila so kwetu tu, angalia kwa watu wengine ambao wanafanya muziki pia wa Kiswahili na lugha zingine. Kama kisi wanafuatiliaga kina Diamond na wengine. Kuna Wabembe ambao wanawekaga Christian Bella huko Maulaya huko. Wanaandalia ma passport na vingine, waenda kaishi Ulaya wanaandalia mashow. Kwa nini wasifanyie wengine watu wa Kongomani?
Na ushagawahi kuhisi labda kwa nini inakuwa haitokei kwa upande wenu nyinyi wasanii wa hapa? Kama wanachukuaga wakina Christian Bella wanawasafirisha wakina Harmonize,
Kuna ulimbukeni upo, yani kuna ulimbukeni upo katika Wabembe. Yani kuna kitu ambacho Wabembe wanakuwa nakikosea sana sana tu.
au kuna vitu labda ambavyo wanahisi kwamba hamna?
Kama kitu gani? Kama yani kuna wengine wa wasanii wa hapa wanawashinda wasanii wa Tanzania hela sana tu. Mimi kuna boss anaitwa Dempsey Star. Ana nani kampuni fulani Dempsey Restaurant iko Dar. Aliwahi kunitoaga Kigoma mpaka Dar es Salaam, akatoa Pibo hapa mpaka Dar, akatoa Jackson. Tukafikaga kule wakina Diki wote kutana nao kule. Lakini kuja kugundua yeye ndo anatoaga wa Christian Bella hapa, wa Alikiba. Anaenda kuomba hifadhi sijui kwao. Mimi nisikiaga sijui Binja, sijui Binja, sijui msanii gani ita ile kukaribisha Diamond kwake. Sasa kabisa sababu yani kuna watu wana matukio ya masifa tu. Yaani wenyewe wana ile life ya kudanganya. Tanzania waongo sana. Tanzania wanaweza kudanganya life na ukasema uniwane huo. Sasa mbembe ule mtu akifanya tu hivi mbembe anaonaga huo ndo wa muhimu sana. Akasahau kama nyuma huku kuna watoto ambao wanao pia akiwaweka vile wanaonekana ni watu katika watu wengine. Wana founder sasa hivi kule alipo. Pale wa Tanzania wanaweza kumtengenezea mazingira. Gesi mbembe. Ndio hivyo bwana, sasa tuweke tu break.
Ga Power TV. Burudika nasi.